Maaskofu wa Katoliki nchini wamewahimiza wanasiasa kutumia pesa zao kuwasaidia wasiojiweza katika jamii badala ya kutoa kama michango makanisani. Ujumbe huu wa maaskofu ulitolewa na Askofu Cleophas Oseso jijini Nakuru wakati wa Katoliki waliadhimisha Jumatano ya Majivu kuashiria mwanzo wa Kwaresma ambacho ni kipindi cha siku 40 cha maombi, kufunga na kutoa sadaka kabla ya Pasaka. Mwanahabari wetu Wanjiku Wanjiru anaarifu zaidi.
Waumini wa Kikatoliki na wa Kikristo kwa ujumla wameanza kipindi chao cha Kwaresma cha siku 40. Kwa Jumatano ya Majivu, maelfu walikusanyika katika sehemu mbalimbali za ibada ili kuadhimisha siku hii, kilele chake kikiwa siku ya Pasaka. Katika msimu huu, Wakristo husherekea mateso, kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Wakizungumza mjini Nakuru huku wakiadhimisha siku hii, kongamano la maaskofu wa Kikatoliki nchini KCCB wamekashifu viongozi kuhusu kutoa pesa kanisani badala ya kutumia pesa hizo kutoa huduma kwa Wakenya wanaohitaji msaada huo.
Tumie makanisa yetu kama mahala ambapo patakuwa ni pa kutoa pesa ambazo wakati mwingine hatujui zimetoka wapi. Na hatutaki pia tuwe kwamba wanaonekana kwamba sisi kama kanisa ndio tunafaidika wakati ambapo umma unateseka.
Kwenye kanisa la Mtakatifu Yosefu Kwerwa, wengi waliungana na wenzao katika ibada ya misa takatifu kuadhimisha siku hii, wakiwa wamepakwa majivu kwenye paji za uso, ishara ya unyenyekevu na kugeuka kutoka kwa dhambi. Waumini wamejitolea katika maombi na kujitakasa rohoni.
Wakristo wote wa Katoliki wanaombwa waishi katika imani yao, wakisali, kufunga na kutenda matendo mema, na wanavyofanya hivyo wataweza kurejelea maisha.
Martin Kivuva, askofu mkuu wa Katoliki jimbo la Mombasa, ameangazia kuwa msimu huu unaandamana na mfungo wa Ramadhani wa Waislamu, akisisitiza umuhimu wa kuombea familia na taifa.
Ni kama kalenda za Wakristu na pia za ndugu zetu Waislamu zimekaribiana. Wao wameanza msimu wa mfungo Ramadhan.
Naye askofu mkuu wa jimbo la Nyeri Anthony Muheria amewahimiza Wakenya na viongozi kuwa na matumaini, kuliombea taifa na kuchukua hatua wenyewe ili kuboresha taifa.
Kenyans, let's remember that the only meaningful thing that we can actually accumulate is our spiritual strength, the values.
Wakristo kote nchini wamehimizwa kukumbatia toba, sala, kufunga na kutenda wema msimu huu.
Naam, na bila shaka kwa